Asifiwe. Wimbo huu ukiufuata vizuri unasema maneno Mungu akueleze kwa sauti ya upole, arudie rudie kama vile kwamba unarudia kwa mtoto, ili kwamba akili zako zisifanye nini, zisisahau neno lako. Na hili neno ndilo nataka tushare asubuhi ya leo. Nataka tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu, John chapter number 6, Yohana Mtakatifu 15 to 20. 15 to 20. John 6 15 to 20. Tuangalie baada ya Yesu kuwalisha watu 5,000 kwa mikate ngapi, wanafunzi? Mikate ngapi? How many loaves?
Five. Five.
Five loaves and Two fish.
Two fish.
What happened? 15 to 20. Sijui kama JK umepata. Yohana 6:15 20. John chapter number 15. Sorry, John chapter number 6 verse 15 to 20. Bwana Mungu wangu ninakupenda, Bwana Mungu wangu ninakupenda, umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo
Mambo Mambo ya ajabu.
Acha tusikie neno.
Yohana Mtakatifu 6:15 hadi 20.
Yes.
Andiko linasema hivi: Kisha Yesu kumshika ili wamfanye mfalme. Kisha Yesu
Uko sawa. Hadi
hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Yes.
Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuvuka bahari kwenda Kapernaumu.
Yes.
Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu.
Yes.
Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3, 4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chomboni. Wakaogopa. Naye akawaambia, "Ni nini? Ni mimi, msiogope."
Yes.
Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiiendea.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Amen. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we say thank you. We lift your name high. We adore you. We worship you, Lord, this morning because you're King of glory. Thank you for your word, oh my Father. Repeat it as you are speaking to a small child, oh my Father, so that we cannot forget your word. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you this morning for your people, for your servants. We are here listening to you, my Father. Asante maana umetenda katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tuketi chini wapendwa. Underline neno ni mimi msiogope. That is our sermon this morning. Ni mimi msiogope. Verse 20 hiyo. Ni mimi msiogope. Don't be afraid. It's me. It's me. Don't be afraid. That is our sermon today. That is our word today. That this morning Jesus is reminding us. Asubuhi ya leo Jesus is reminding us and telling us that, hey guys, I know you are in Kenya, I know you are in Kawangware, I know you are under kila kitu ambacho kinawafinya, lakini don't be afraid. It is me. It is me speaking. So asubuhi ya leo Yesu ananena na sisi, ananena na mioyo zetu Maana Biblia inasema kwamba ilikuwa ni baada ya Yesu kuwaambia wanafunzi wake, sasa na tuende kule ng'ambo kando ya bahari ya Galilaya, na wakaanza mkutano. Walipoanza mkutano, unapata kwamba wanafunzi wakawa wako pale wanahangaika, wanashangaa watu watafanya nini, imefika jioni, watu watakula nini, wakahangaika. Lakini Yesu akawatia moyo, akawaambia, je, akawauliza ni nini mko nacho mkononi mwako? Ndiposa wanafunzi wanasema tuko tu na mikate 5 na samaki wawili. Lakini wakawa wanashindwa sasa itakuwa namna gani? Lakini kinachonifurahisha ni kwamba watu wa Mungu, asubuhi ya leo Yesu akiwa katika hiyo hali akawaambia, ambieni watu, ambieni makutano waketi chini, waketi chini, alafu mlete kile ambacho mko nacho mkononi. Yesu anapowaambia namna hiyo, wanafunzi wanashangaa katika hali ile ambayo kwamba ni ya mwanadamu wa kawaida. Mikate 5 na samaki wawili, hawa watu umati wote, watu 5,000. Na hawa watu, kumbuka mtu wa Mungu, ni wanaume tu wamehesabiwa, wanawake hawajahesabiwa, watoto hawajahesabiwa. Na katika every congregation, katika kila kusanyiko, unapata kwamba akina mama ndio wengi, watoto ndio wengi. Lakini hapa tunaambiwa kwamba ni watu 5,000 wanaume peke yao. So wale ambao mmeingia nyuma, tunasoma Yohana 6. Tunajifundisha neno kwa kitabu cha Yohana 6 mstari wa 15 hadi 20. Tunaangalia asubuhi ya leo Yesu anatukumbusha neno moja, dada yangu Eunice, ya kwamba ni mimi, msiogope. It is me, don't be afraid. Na tumeanza tukasema kwamba katika hali ambayo tunakaa ya maisha, hali tumefinyangwa, tumefinywa katika kila pande. Lakini asubuhi ya leo Yesu anatutia moyo, anatuambia ni mimi, msiogope. So tumeanza tukisema kwamba baada ya Yesu kuwalisha watu 5,000, wanafunzi wanahangaika, hao watu watakula nini? Yesu anawaambia mna nini mkononi? What do you have in your hands? Na ndiposa wanamwambia tuko na mikate 5 na samaki wawili. Katika hali ya mwanadamu wanashangaa. Yesu anawaambiaje? Ambia watu waketi chini, ambia watu wakae chini, alafu leteni kile ambacho mko nacho. Wanapolete, Yesu anakishika mkononi, anabariki, anaangalia juu, anasema na kushukuru. Anashukuru Mungu kwa kile kichache ambacho wanafunzi wameleta. Katika hiyo imani, katika that faith, ndiposa kwamba Yesu anawaambia sasa, shikeni, endeleeni muwagawie kwa ile kidogo ambacho walikuwa nacho. Kumbuka our sermon, ujumbe wetu asubuhi ya leo ni mimi msiogope, mstari wa 20. It is me, don't be afraid. Kwamba this morning Yesu anatutia moyo. This morning Yesu anatuelezea kwa sauti ya upole. Anatuelezea kama vile mtoto anavyoambiwa polepole akirudia. Maana neno hili najua umeisoma na ukasikia, lakini asubuhi ya leo tunaambiwa kwamba Yesu akatufundisha tena, akatuelezea kwa sauti ya upole, na ndio huyu ananena na sisi asubuhi ya leo ya kwamba anatutia moyo, ni mimi msiogope. Kwamba usiku ndiposa uamke asubuhi ya leo, ni mimi Yesu, ndiposa umeamka uko na afya. Asubuhi ya leo tunatiwa moyo wapendwa, ya kwamba ni mimi msiogope. So baada ya Yesu kulisha watu 5,000, baada haya hayo naambiwa hali Yesu ametambua, akitambua kwamba wakati wake ulikuwa umefika, wakati wake ulikuwa umetimia, wakati wa kumshika. Biblia inasema kwanza walikuwa wanataka wamshike, wamfanye mfalme. Ndiposa Biblia inasema pale akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Asubuhi ya leo changamoto ndio hili wapendwa. Wakati wewe mambo yamekukumba, wakati unatambua kwamba kuna njama inapangwa dhidi ya maisha yako, what do you do? Ni nini unafanya? Maana tunastahili kufuata, kuiga mfano wa Yesu. Tunastahili kufanya vile Yesu ndiposa tunaitwa Wakristo. Yaani watu wa Yesu, watu ambao wanafuata nani? Kristo. So kama sisi ni Wakristo, watu ambao wanafuata Kristo, Tunastahili kufanya vile Yesu alifanya nini? Alifanya. Kisha Yesu hali akitambua ya kwamba walitaka kumshika wamfanye mfalme. Mazoea. Mazoea. Wao watu walikuwa wamezoea Yesu. Wao ndio wanataka kufanya Yesu kuwa mfalme. Na tuliahidiwa tukaambiwa ya kwamba kwetu tumepewa mtoto atazaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, ufalme utakuwa begani. Yaani mambo yalikuwa, lakini sasa hawa ati wanataka wamshike Yesu wamfanye mfalme. Mazoea. Biblia inasema akajitenga. Wale ambao tumeingia tunasoma John chapter 6 15 to 20. Na ujumbe wetu asubuhi ya leo ni kwamba ni mimi, msiogope. That is our sermon today. Yesu akajitenga wakati aligundua kuna mambo yamepangwa dhidi yake. Akajitenga, akaenda tena mlimani peke yake. What do you do when you know, when you unajua kwamba hapa mahali naenda mbele ni kubaya, ni mbaya sana. So unafanya nini? Utasikia vijana wanaulizana, bag ni ya nini? Bag ni ya nini? Unasikia wanajua. Gen Z mko?
Ya kubeba nini?
Bag ni ya nini? Mama Seko, bag ni ya nini? Ama wewe hujui? Wewe utambui? Wewe hujui.
Huyo ako
Bule, bag ni ya nini?
Kubeba vitabu.
Ya kubeba vitabu. Yes. Hivyo wewe hujaambia brother yako bag ni ya nini wewe? Ah, sema bag ni ya nini? Alele mtoto. Hata kwa vijana wana mambo. Mambo wewe unaelewa hiyo? Asikia.
Ati alee mtoto.
Alele mtoto. Vijana watatufanya mambo. Bag ni alele sasa. Changia kusema nini sasa?
Alele mtoto.
Hata nimefloat.
Alele mtoto ni kusema.
Au umefloat? Sasa hao ndio vijana tuko nao sasa.
Hiyo ndio kumaanisha nini?
Bas, okumaanisha umetoka hapo.
Mimi nimetoka hapo.
Ah, sio alele mtoto, alele mtoto.
Alele. Alele mtoto.
Yaani sasa Gen Z sasa hii ukisikia wanaulizana bag ni ya nini? Wengine wanajibu alele mtoto.
Alele mtoto.
Sasa sisi wazazi ama tuko pale millennials na hiyo generation nyingine.
Hizo
Nakwambia. Sasa kwanza number 1 hata tuelewi hiyo alele mtoto ni nini. Lakini wao si unasikia anasema?
Atuambie.
atuambie maana ya lele mtoto.
Yeye mwenyewe ana huyo mtoto.
Hiyo ni Gen Z. Sasa wamaanishi mtoto vile tunamaanisha achana. Kuna mambo fiche hapa ndani. Alele mtoto. Yeye unajua maana yake? Haujui? Bule umesikia hiyo? Wewe unajua ni ya kubeba vitabu, si ndio? Bag ni ya kubeba vitabu.
Ati kubeba tu vitabu na bagi yake.
Wewe jua bag ni professor.
Anasema alikuwa anaficha white.
Oh, alikuwa anaficha white. Okay. Acha niwaelimishe kidogo. Unajua mimi niko pande hii na pande hii yote nangamua. Alele mtoto inamaanisha hivi, Bishop.
Tuambie mtu wa Mungu. Sema usiseme.
Kuna hii miraa watu hupenda kukula na jaba. So kuna kale kabago wanabebeanga hapa hivi.
Ako kadogo.
Aka kadogo. Sasa kuna ile miraa ambayo ni young, ile changa. Changa. Unasikia wanasema mtoto. Yaani miraa hiyo ni changa. Sasa hii bag nimebeba ya nini? Ya kubeba miraa ambayo ni alele.
Mtoto.
Alele ni miraa.
Sisi finish.
Alele mtoto. Nimebeba miraa changa. Sasa maskari wakiwa hawezi elewa hii ni madawa ya kule. Ni lugha ambayo wanasema hii hawezi elewa ni nini imebebwa kwa ndani. Bangi mtoto. Madawa ya kulevya mtoto. Very young.
Alele.
Unasikia tu, ale babu ni nini msee? Ah, hii ni alele mtoto. Ah, anajua huyo ni we.
We.
WhatsApp group moja. Wanaenda kukutana kule nyuma. Babu ni nini? Alele mtoto. Anyway. So lakini pamoja na hayo yote unique, tuko na hii generation kwa manyumba. Mimi kwanza niko na Gen Z, niko na Gen Alpha, yote. Very dangerous. Katika hiyo hali yote wanafunzi wakawa wamejua sasa hao watu ni wengi na Kaa na watakula nini? Lakini kinachonitia moyo ni kwamba pale mstari wa 20 Yesu anawaambia ni mimi, msiogope. So wakati umekumbwa na mambo kama na hayo yote inakufinya, what do you do? Biblia inasema Yesu alijitenga akaenda mlimani pekee yake. Na ndiposa inapofika jioni wanafunzi wanateremka wanaenda chomboni wapande waende nyumbani. Sasa maana Yesu ameshahubiri wameenda. Wakaingia kwenye chombo, wakaanza safari. Safari ya kwenda wapi? Amesoma vizuri. Ya kwenda Kapernaumu, kurudi nyumbani, kurudi makwao. Lakini Biblia inasema giza lilikuwa limetanda, giza lilikuwa limeshawafikia. Lakini tena kuna changamoto zinakuja ndani ya bahari. Changamoto zinakuja ndani ya bahari. Changamoto zinajaa ndani ya maisha yetu. Changamoto unapata ziko tu, Eunice, tarehe 26 hawa mama Sebo wanafaa waende shule. Kina Willikista wanafaa waende grade 10. Lakini sasa tunaenda third term ama second term? Tunaenda third term. Unapata kwamba kuna fees ambayo ilikuwa bado second term hatujamaliza kulipa. Hali imekuwa ngumu. Changamoto zinaingia ndani ya maisha. Wakiangalia kwa mbali wakaona, hey, pale kuna mtu anakuja. Ndio unasikianga wanaimba Galilaya Yesu alitembea juu ya maji. Hapa sasa ndio walitoa hiyo wimbo. Kwa umbali wakaona, hey, kule kuna mtu. Kuangalia. Biblia inasema wakavuta makasia kadri ya maili 3-4, alafu wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia kile chombo walichokuwa nacho. Alafu Biblia inasema wakafanya nini? Wakaogopa. Hii ni ghost ama hii ni nini? Hebu tuko kwa John chapter 6. John chapter 6 verse 15 to 20. Na ujumbe ni mimi msiogope. Verse 20. Ni mimi msiogope. Wanapomwona Yesu anatembea juu ya maji na chombo, kuna changamoto imeingia, bahari imechafuka. Biblia inasema wakaogopa, wakaogopa. Kama vile na sisi saa hii katika maisha ambayo tunaishi saa hii, era ya alele mtoto, era ya bag ni ya nini? Katika hii era hii kuna hali zinatufinya, zinatufinyanga na tunafika mahali tunafanya nini? Tunaogopa. Lakini asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe nikutie moyo. Yesu anasema ni mimi, msiogope. Ni mimi, msiogope. Kuna mambo hapo nataka tuangalie mambo mawili kisha we call it a day. Katika hali, wakati hali imekupata imekukumba, what do you do? Number one, ujitenge uende mlimani. Kwenda mlimani inamaanisha nini? Simaanishi uende Mount Elgon upande juu. Simaanishi uende katika kamlima hivi uende usimame pale juu. Namaanisha uende uweponi mwa Bwana katika maombi, ushirika. Thursday, ni Thursday ama ni lini mtu wa Mungu?
Thursday.
Thursday. Ushirika. Na tunapoenda pale hatuendi kwenda kuangaliana na kwenda TikTok na kusema tuko hapa tumefunga, tunaomba. Wakati uko uweponi mwa Bwana, uko katika maombi, uko katika kuumega mkate. Ndiposa hili neno liandamane pamoja na wewe kwamba msiogope ni mimi. Ndiposa hili neno likaweze kuwa effective ndani ya maisha yetu, ni ukae katika maombi, katika ushirika, katika kuumega mkate. Katika kuumega mkate namaanisha ni kusoma Injili ama neno la Bwana. Mnakumbuka ile wimbo tumeanza nayo Jackie? Ile tumeanza kuimba. Mmesahau? Ilikuwa inaimbaje? Yeah, tuimbe three go.
Hebu nieleze
Kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Na utaelezwaje uelezewe hii kwa sauti ya upole aje kama hausomi neno? Hii kuelezea ni kusoma hili neno.
Verse 2 ndio inanifurahisha. Bwana nielezee kile kilichokufanya nini? Kile kilichokufanya wewe Mungu ukaja hapa wakati ule.
uje hapa,
Yote ya mbinguni uliacha, huku yaona kwamba ni kitu, ukaja ishi na viumbe. Yaani Mungu akaja ishi na viumbe. Na verse 3 ndio itakushangaza. Hebu sikiza hiyo wimbo vizuri. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu,
kusaidia cha uchungu kwa dhambi
kwa dhambi iliyokuwa yako.
yangu.
Yaani Yesu aliacha kila kitu, hakuona ni kitu, akaja. So wakati umekutana kwamba umepanda mlimani, wakati umejitenga, wakati hali imekukumba, usikae tu, ujitenge uende uweponi mwa Bwana. Verse 17 inasema Yesu akatoweka. Verse 17 kwa wakapanda chomboni wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu, nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Yesu walipokuwa hawako na Yesu, Biblia inasema giza lilifanya nini? Minus Jesus ni giza. Lakini immediately Yesu anaonekana, wanamuona, light inaingia. Bwana asifiwe sana. So wakati umejitenga ni wakati ambapo kwamba unatafuta hiyo light. Maana giza linapokuja, ni giza linapoingia unakosa kazi. Giza linapoingia unakosa nuru. Nuru inakuwa haipo. Giza linapokuja unakosa furaha, furaha ya maisha, furaha ya wokovu inakuwa hakuna. Giza linapokuja unakosa kitu kinaitwa ndoa. Giza linapokuja unafanya nini? Unakosa nguvu. Unakuwa kwamba hauna nguvu. Ndiposa anasema wakaogopa. Angalia verse 18, bahari linaanza kuchafuka wakati Yesu hayupo katika maisha yetu. Magonjwa yatakukumba wakati Yesu is not there. Njaa, amani inakosa, uoga unaingia. Ukikosa Yesu, hayo yote yanakukumba. That's why you need ujitenge uende uweponi mwake. Lakini kinachonifurahisha ni verse 20, and that is our sermon. Jesus comes na anawaambia msiogope, ni mimi. Asubuhi ya leo nataka tujitie moyo. Yesu ananena na mioyo zetu asubuhi ya leo. Anasema ni mimi, msiogope. Anasema kwamba ninajua hali ni ngumu, ninajua mnafinyangwa, ninajua haya yote yanayotendeka, lakini msiogope, ni mimi. Ndiposa tuamke asubuhi ya leo. Nataka kututia moyo asubuhi ya leo kwamba Yesu anasema tusifanye nini? Tusiogope. Yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza, anaweza. Tusimame. Anaweza, anaweza. Baba anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, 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 anaweza. Tunapoimba wimbo huu, anza kufikiria ndani ya maisha yako kwamba wakati mambo yamekukumba, asubuhi ya leo Yesu anatutia moyo tusiogope, yuko pamoja nasi. Amini kwa mambo haya, amini kwa neno lake ya kwamba yuko pamoja nasi. Anaweza, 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 Baba anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, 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 Yesu anaweza, maana pasipo huyu Yesu hatuwezi neno lolote.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ninakuinua Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo.
Anasema ya kwamba mimi ni mzabibu wa kweli, hakuna ajaye kwangu akakosa njia.
Wewe ni mweza vyote, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Uhimidiwe Baba, utukuzwe, uabudiwe asubuhi ya leo.
Amini ndani ya Yesu, amini kwa neno lake, amini kwa jina lake.
Bwana Mungu, sema ndani mwangu Baba, nami nitatenda. Shike mkono, niongoze, nielekeze Baba, kibali, unipe ufahamu.
Anasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba msiogope, msifadhaike mioyoni mwenu, msiogope, msifadhaike moyoni mwenu.
Neema yako Yesu niongoze, uwepo wako Baba uwe pamoja nami. Kuabudu na kutukuza.
Aminini Mungu na mliamini nalo pia, maana nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, na kama sio hivyo singeliwaambia ya kwamba Yesu anasema ya kwamba nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi.
Wewe ndio kimbilio, wewe ndio mweza vyote. Neema yako Yesu ikaonekane Baba, hakuna kama wewe. Ninakuinua Yesu, ninakuabudu, ninakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Utukuzwe Mwokozi, uinuliwe Baba, uabudiwe Mwokozi, wewe ni
Kuna makao umeandaliwa, mtu wa Mungu, kuna makao umeandaliwa, mtoto wa Bwana, kuna makao umeandaliwa, mtoto wa Mungu, ya kwamba nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi.
Yesu Baba, uabudiwe Mwokozi kwa neema na kwa kibali. Wewe ndio kimbilio, wewe ndio mweza vyote Mungu Baba, siku ya leo ninakuinua Yesu Baba, ninakuabudu, ninakutukuza.
Ikiwa utaamini asubuhi ya leo ya kwamba Yesu anaweza hayo makao, wewe utamiliki.
Neema yako Yesu ikatawale, uwepo wako Baba uwe pamoja nami, uniongoze, unielekeze, unipe ufahamu.
Ikiwa utaamini asubuhi ya leo ya kwamba wewe Yesu anakuwezea hayo makao, wewe utayamiliki, maana Yesu anaweza.
Sema nami mtumishi wako, zungumza pamoja nami. Omba uwepo wako ndani mwangu Yesu Baba. Roho Mtakatifu elekeze, niongoze. Ninakuinua Yesu na kuabudu.
Anasema hakuna jambo lililo gumu machoni pake, hakuna jambo lililo gumu asiloweza Yesu.
Fanya huduma hii Baba, naomba neema na kibali na uwepo wako Baba. Shuka ukatende makuu Baba, maana mahali hapa Yesu ni wewe.
Mambo yote yanawezekana kwake, mambo yote yanawezekana kwake.
Wewe ndio Mungu mweza vyote, Mungu Baba. Ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu.
Usijiangalie tu dada yangu, enda mbele za Bwana, muulize Yesu, mwambie Yesu hali yako unayopitia, huyu Yesu atakuonekania, maana Yesu anaweza.
Wewe ndio kimbilio, wewe ndio mweza vyote, Mungu Baba. Baba uwe pamoja nami. Ninakutukuza Yesu, ninakusifu, ninakuinua. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ndio tegemeo, wewe ni mweza vyote.
Amini kwa neno lake, amini kwa neno lake, amini kwa neno lake, amini huyu Yesu.
Neema na kibali nami. Uniangazie Mwokozi, niongoze Baba, nishike mkono.
Hatuhubiri hapa mambo mengine, bali tunahubiri Yesu aliye hai, tunahubiri Yesu ambaye anaishi ndani ya mioyo zetu, tunahubiri Yesu ambaye ametuwezesha asubuhi ya leo.
Ninakutukuza Baba, ninakusifu, ninakuinua. Wewe ni mweza vyote, wewe ndio kimbilio, wewe ndio mwangaza wangu, wewe ndio mweza kila kitu ndani mwangu Yesu, wewe ndio hodari ndani mwangu Baba.
Huyu Yesu anatuwezea asubuhi ya leo, ametuamsha asubuhi ya leo, anatupa nguvu asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo sema nami mtumishi wako, nielekeze, niongoze.
Huyu Yesu anatuonekania asubuhi ya leo.
Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuinua.
Yesu anatuwezea ndani ya maisha yetu asubuhi ya leo.
Kimbilio, msaada ni wewe.
Huyu Yesu anatuwezesha, tunaweza kwenda kwa nguvu zake.
Neema yako Yesu niongoze, uwepo wako Baba uwe pamoja nami. Roho Mtakatifu katawale kwa kila jambo.
Kinachotufurahisha ni kwamba anasema wale wamngojeao Bwana, wale wamngojeao Bwana, wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.
Ninakuinua Yesu Baba, nakutukuza, ninakuabudu. Kimbilio, msaada ni wewe, ndio mweza vyote Mungu Baba. Uinuliwe Baba, utukuzwe, uabudiwe Mwokozi. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Dada yangu sikia, ikiwa wewe unamngojea Bwana utapata nguvu mpya.
Ninakutukuza Baba, ninakusifu, ninakuinua. Wewe ni kimbilio na msaada.
Amini katika neno lake ya kwamba utapata nguvu mpya.
Wewe ndio mweza vyote Mungu Baba. Leo ninakuinua Yesu Baba, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuinua.
Nguvu mpya utapata kwa Yesu pekee, hauwezi pata kwa mtu mwingine. Amini ndani ya Yesu, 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 amini ndani ya Yesu.
Wewe ndio tegemeo, wewe ndio mlinzi, wewe ndio nguzo. Kwa neema na kwa kibali, sema na mtumishi wako, uniangazie Baba, uniongoze Mwokozi. Ninakutukuza, ninakusifu na kuinua na kuabudu.
Tunamwamini huyu Yesu. Amini kwa neno lake, amini kwa neno lake.
Tegemeo langu Yesu, Yesu ni wewe. Msaada wa karibu Yesu ni wewe.
Huyu Yesu anaweza, huyu Yesu anaweza.
Nguzo langu Yesu Kristo ni wewe. Sema na mtumishi wako, usinipite, usiniache Mwokozi.
Biblia inasema ya kwamba natazama mlimani, bali msaada wangu unatoka, msaada wangu unatoka katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi.
Kwa neema na kwa kibali uniongoze, unishike mkono. Ninakuomba Baba uwe pamoja nami, kibali na muujiza wako nyumbani kwako Yesu.
Msaada wangu watoka katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi.
Wewe ni kimbilio, ni mweza vyote. Simama pamoja nami, niangazie. Neema yako Yesu niangazie.
Usiyewacha mguu wangu ukasepetuke, usiyewacha mguu wangu usogezwe.
Roho Mtakatifu katende makuu. Nena na moyo wangu, zungumza pamoja nami.
Wewe Baba unitembelee, msaada wangu uko katika wewe, msaada wangu katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi.
Nishike mkono kila jambo Baba. Ninakuinua Yesu Baba, ninakutukuza Mwokozi, ninakuinua Jehova. Simba wa Yuda ni wewe ndani mwangu Yesu.
Arabashia, Baba sifiwe, jina lake liinuliwe.
Mungu Baba, katende ukaonekana Mwokozi.
Hakuna aliye kama Yesu, hakuna aliye kama Yesu.
Nionyeshe njia, nionyeshe ufahamu. Unipe ufahamu ndani ya kila mawazo yangu.
Dada yangu, enda mbele za Bwana.
Unielekeze Mwokozi Mungu Baba.
Baba yangu, enda, enda na huyu Yesu, enda na huyu Yesu, enda na huyu Yesu.
Unikubali machoni pako Yesu siku ya leo. Neema yako Yesu isimame pamoja nami. Ninakuinua Yesu, ninakuabudu.
Mwambie akuelezee kwa sauti ya upole, kwa sauti ya upole, huyu Yesu akuelezee, maana pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote.
Fungua milango na njia, unibariki na kunitenda mema. Bila wewe siendi mahali, bila wewe sifanyi jambo. Naomba nishike mkono niongoze. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Pasipo yeye Yesu sisi hatuwezi neno lolote.
Ninakuinua Yesu Baba, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu Bwana Mungu Baba siku ya leo.
Yeye ni Mungu, yeye ni Baba, hakuna aliye kama yeye. Ambie Baba akuelezee, ambie Yesu akuelezee, nena na huyu Yesu akuelezee kwa sauti ya upole, akuelezee kwa sauti ya upole, akuelezee kama yule
Nyenyekea wewe ndio tegemeo, wewe ndio mweza vyote Mungu Baba. Kwa neema na kwa kibali usimame pamoja nami. Ninakutukuza Yesu, ninakuabudu Mwokozi wa Baba.
Arudiarudia kuambia, akuambie jinsi ya kwamba wewe ni mtu wa maana ndani ya maisha yako.
Wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio mweza vyote. Sema na mtumishi wako, zungumza pamoja nami.
Anasema usiogope.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Ni Yesu ananena asubuhi ya leo.
Nashuka chini Yesu kuabudu.
Ni Yesu ananena asubuhi ya leo.
Sema nami mtumishi wako, zungumza nami mtumishi wako, nizungumzie Mwokozi.
Ni Yesu ananena asubuhi ya leo. Ni Yesu ananena asubuhi ya leo. Ni Yesu ananena asubuhi ya leo. Ni Yesu ananena asubuhi ya leo.
Ninakutukuza Baba, ninakusifu na kuinua.
Ni Yesu ananena nawe asubuhi ya leo.
Wewe ndio tegemeo letu, mweza vyote.
Ni Yesu ananena nawe asubuhi ya leo, akuelezee kwa sauti ya upole, maana pasipo yeye
Nena ndani mwangu Yesu, ndani mwangu. Zungumza ndani mwangu Yesu, onekana ndani mwangu Baba.
Uweponi mwa Yesu, uweponi mwa Yesu tunajiweka, uweponi mwa Yesu Asante.
Wewe ni Mungu mfalme. Utukuzwe Baba, uinuliwe Mwokozi. Ninashuka chini Yesu kuabudu. Ninashuka chini Baba. Ninashuka chini Mwokozi.
Uweponi mwa Yesu.
Ninashuka chini Baba. Ili neno lako Baba. Uimbie Baba utukuze uabudiwe. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Uwe na
Nakutukuza Baba na kuabudu na kuinua. Wewe ni Mungu mweza yote, mfalme, Simba wa Yuda ni wewe. Ninakuinua Baba, ninashuka chini basi. Kwa kila jambo sema pamoja nami. Ninakuabudu Baba.